Ndugu zangu, kuna migogoro ya wakulima na wafugaji tumeisikia. Ndugu zangu, kuna dhana inaitwa dhana ya usalama. Dhana ya usalama ni kwamba usalama sio pale tu watu wanapotaka kupigana, kwa tunasema hapa panatakiwa pawe na usalama na pawe na amani. Hapana, usalama pia ni pamoja na watu kupata chakula. Unapopelekea wananchi wakashindwa kulima, wakashindwa kufanya kazi, tayari unatengenezea taifa kuingia katika mgogoro wa kiusalama. Na sisi kama serikali hatuwezi kulifumbia macho. Lakini ndugu zangu, tunaye mfugaji mmoja tuliyemkaribisha sisi wenyewe kama serikali, lakini tulimkaribisha kwa nia ya yeye kuweza kulima, sio kuweza kufuga. Kama tulimjadili tukamkubalia, lakini yeye amekengeuka, badala ya kulima amekuja kufuga. Kikunja kama kijiji ni serikali iliyotimia, ni serikali inayotambulika, inaweza kumuondoa mtu aina yoyote, sio mfugaji tu, hata ukiwa mkulima, hata ukiwa na uendani na maadili ya watu wa Kikunja. Kikunja kama serikali ya kijiji inaweza kukuondoa. Kwa hiyo ninaamini mtu mmoja hawezi kuishinda serikali ya kijiji cha Kikunja. Sina kabisa wasiwasi na hiyo.